Saa 3 asubuhi tunafika nyumbani kwake bwana huyu aliyeachishwa kazi na serikali ya kaunti ya Nakuru. Tunamkuta akifanya majukumu yote ya baba na mama, na kutokana na masaibu yanayomkabili anatuelezea yafuatayo.
Mimi na jina langu naitwa Dismas Kiprotich Maloi na ninaishi Kirandich, Keringet Ward. Baba ya vijana 7 na msichana mmoja. Familia yetu tuko watu 10 na mama mzazi, mama ya watoto amekuwa mgonjwa tangu 2021. Na nimepitia changamoto nyingi sana na mama amekuwa mgonjwa, mimi ndio ninafanya kazi yote, kufua na hata pia kupikia hao chakula na hata kuandaa asubuhi ni kwa sababu ya kuenda shule. Na niko na kijana mmoja amemaliza shule na mwingine bado ako kidato cha 3 na pia anaendelea na shule vizuri. Mama tu ndiye amekuwa mgonjwa na nikawa tuna mambo ambayo imenisumbua katika maisha yangu. Na nimekuwa nikifanya kazi na pale county, kwa nimeajiriwa kama mwajiriwa, nifanya kazi pale Keringet kufagia ama kufanya usafi. Na hiyo kazi ilikuwa inanisaidia na watoto wangu. Katika maisha yangu ambayo nimeanza kutibu mama, hakuna kitu niko naye. Kila kitu niliuza, sina chochote, hata kwa nyumba hakuna kitu, hata viti hakuna. Ni kwa sababu ya ugonjwa ya mama. Juzi tu nikastukia kama nimeachishwa kazi, yes, bila mimi kujua ya kwamba ni makosa gani niliweza kufanya. Na bado nashangaa mpaka saa hii. Ninashangaa ya kwamba nikijiuliza kwamba ni mbona nikaachishwa kazi. Hiyo kazi ingenisaidia kwa familia ya watoto wangu. Nikashangaa tu nimetupwa nje na sikuweza kuelewa zaidi ya hapo ni nini inaendelea. Hiyo ndio najiuliza mpaka saa hii. Na sikuelewa kuna makosa. Nilikuwa nafika kwa wakati, ninaamka saa 12, ninashughulikia watoto waende shule na kisha najiandaa nakimbia kazi. Saa 2 mimi niko kazini na ninaendelea na kazi vizuri na sikuwa na wasiwasi yoyote. Sijui tu ni makosa gani nilipata na sikuelewa kabisa mpaka saa hii. Wakati nilijaribu kuuliza, tukaongea na mheshimiwa MCA na nikamuuliza, wewe ndio ulinitafutia hii kazi na mbona mimi nikaachishwa kazi? Akaniambia mimi sijui, lakini acha nifuatilie nitakwambia. Na baadaye akaniambia ni mama nominated MCA Lea ama mama Tatu ndiye aliniachisha hiyo kazi na mwenye anaitwa Sigilai. Hao ndio nilisikia walihusika ni kwa sababu nitoke kazini. Na kusema kweli ilikuwa inanisaidia. Na nilipopata hii kazi nikasaidia familia yangu na pia mama pia kumpeleka hospitali. Na sijui ni tofauti gani ilipatikana kati ya Mheshimiwa Leah Serem na Mheshimiwa Kilame. Na sijui ni wadu gani wako naye kati ya Kilame pia na and His Excellency Governor Susan Kihika. So ombi langu tu nilikuwa naomba ya kwamba Mheshimiwa His Excellency Susan unisaidie, kwa sababu hii kazi ilikuwa inanisaidia familia yangu. Ilikuwa inanisaidia. Tofauti ya MCA na tofauti yako sijui sana na sielewi, sababu mimi niko chini sana. Na pia nimesema niko na watoto, niko na hiyo shida yote. Ombi langu tu ni kwamba naomba kabisa unisaidie. Kama utanirudishia kazi nitashukuru sana. Na hiyo tofauti sijui, kwa sababu nilikuwa napenda kufanya kazi roho safi. Nilikuwa napenda kufanya kazi na sikuwa na wasiwasi yoyote. Kwa hivyo sijui ni makosa gani ilipatikana. Ombi langu tu ni kwamba nirudi kazi kwa sababu sikuwa na shida yoyote ile. Na ni kama kuna mtu atanisaidia. Ingawaje nimeona kwa media na social media mambo nyingi watu wameongea kunihusu na sina ubaya na mtu yeyote. Lakini naomba tu ya kwamba kama kuna mtu tu atanisaidia nitafurahi, kwa sababu niko na mtoto ambaye tayari amefukuzwa kwa shule na pia mama bado ni mgonjwa. So naomba tu ombi mtu yeyote tu ule ako na roho safi aweze kunisaidia, na kama inawezekana pia Our His Excellency acha nirudi kazi, sababu kazi nilikuwa nafanya kwa roho safi, sikuwa na shida yoyote.
Na hiyo vita sikuwa najua.
Je, viongozi wetu waliweka wapi utu wa kibinadamu?